Chakula, uwe na ratiba ya kuwafanya watoto wako wamjue Mungu aliye hai. Sikiliza, hata ikiwezekana, kila ikifika ni saa ya kulala, ni saa 3, mwambie mtoto Samuel njoo, Neema njoo, fulani njoo, halafu mkutane pale wote pale, kwa sababu mtoto atasema pepo shindwa, mwingine atasema Mungu tunaomba rehema, mwingine atasema Mungu tuponye, na watoto wanabaki kwenye msingi wa kumjua Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wa kwao. Lakini cha ajabu, wewe unaenda kanisani unamwacha mtoto nyumbani. Wewe unaenda madhabahuni pa Bwana, mtoto yuko kwenye baa. Unaenda madhabahuni pa Bwana, mtoto anacheza kamari. Kesho watatokea makundi ya ajabu ajabu. Unashangaa mtoto wako anaenda kukamatwa ni jambazi, na wewe ni Mkristo wa miaka 30. Mtoto wako anaenda kukamatwa mahali ni mlevi, na wewe ni Mkristo wa miaka 20. Huyu mtoto alikuwa wapi? Wewe ukienda ibadani unamwambia mtoto, mtoto weka au nenda kahangaike na mambo yako, wakati bado mtoto akiwa mikononi mwako, bado akiwa mdogo, hebu mzoeshe madhabahuni, mzoeshe kanisani, kwa sababu akienda kanisani atakuwa kwenye kichwa ya Mungu. Akiendelea kukua kule, hata akikutana na watu waharibifu hawezi kuingia huko, kwa sababu ana neema ya Mungu. Jamani, sema amen. Kanisa lote punga mkono. Hebu mshangae. Haleluya. Mtoto aende kanisani, na yule mtu ambaye ni rafiki yako, ni mfanya kazi Mungu amekupa, mwambie kamwabudu Mungu. Siku ile Yesu atakuuliza, yule mtu ambaye aliwahi kuja kwako alikuwa mchawi, mbona hujamshuhudia? Unamwambia Mungu, nilimwambia twende akakataa. Ulichukua hatua gani za kiroho? Amen. Ulichukua hatua gani za nini? Za kiroho. Hivi tunaelewana vizuri jamani? Unajua ukimkuta mtoto wa Mkristo anatembea usiku na panga, anaenda wapi na panga? Kesho tunakuja kupata taifa au watoto ambao wanakatana na mapanga. Unakuta mtoto wa Mkristo anacheza kamari, lakini mama ananena kwa lugha, baba ananena kwa lugha. Inakuwaje watoto wawe hivyo? Hebu muulize jirani yako, watoto wako wako wapi? Kuna mama mmoja amesema nimewatuma Mbauda, na leo ni Jumapili, lakini amewatuma watoto Mbauda, yeye yuko hapa anasubiri upako. Hivi unajisikiaje saa hiyo? Njoo mzee Shekla na mke wako, njoo tu hapa. Ngoja nitoe hiyo mfano kidogo. Simameni tu hapa.